Peleke kubaya. Huo ni ujumbe wa Askofu Nkwande kwenye misa ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere jana.
Ah. Wakina nani atusipeleke?
Anasema aonya viongozi kuepuka migogoro ya madaraka, ataka amani wakati wa uchaguzi. Samia akabidhi mwenge JWTZ kupandishwa tena mlima Kilimanjaro.
Aha.
Hivi ule unazimwa?
Nini? Mwenge ule.
Hauzimwi?
Haujazimwa?
Unapelekwa pale juu na kaa ukiwa unawaka.
Utakiwa uzimwe.
Utakuwa uzimwe.
Yaani mbio zikiisha pale ndo unazima.
Ndio unazimwa.
Ah, wanasevu mafuta.
Lakini sasa
Lakini sasa kwa hiyo ameongezea safari.
wanasema mafuta mwenge huwa hauzimwi, yani ukisikia mbio zimeanza, utakapoanzia pale hauzimwi mpaka kwenye
Ah.
Mpaka kilele.
kilele. Sasa kilele pale ndo tunazima mwenge.
Kwa hiyo kwa ile la jana maana yake haujazimwa.
Aha.
Si unaenda Kilimanjaro?
Umeongezewa safari.
Ah.
Kilimanjaro pale kileleni juu. Sawa, na Mwananchi ameweka picha hapa ya Mheshimiwa Rais akikabidhi sasa, akipokea ule mwenge. Zamani shuleni kule kijijini kwetu ilikuwa hii ni habari kubwa sana ukipita, yani siku hiyo masomo hamna.
Ah, sasa nasikia nasikia miaka hiyo mwenge ulikuwa unapita kikatili sana kwa sababu mnaandaliwa kuanzia saa 12 asubuhi.
Siku hizi unapita saa 9.
Unapita saa 9, alafu hiyo saa 9 yenyewe wala hautambui kama mmesimama.
Sikuwahi kuona yani kwamba eti huu hapa. Nilikuwa naona magari na watu fyu fyu fyu, naambiwa tayari ushapita mwenge.
Niliuona we.
Naambiwa ushapita.
Alafu umekaa kuanzia saa 12 asubuhi. Da.
Na usubiri. Naambiwa ushapita na mimi nakuwa tuna sifa kwamba mwenge ulipita mbele yangu lakini sikumbuki
Kwa
Miongoni mwa nembo muhimu kabisa kabisa za taifa letu.
niliona. Muhimu sana.
Unaweza kubahatika kuona kwenye maisha yako.
Sasa bana. Nani?
Wewe.
Sasa miaka ya unajua labda Exaud, wewe Exaud kumbe umesoma Kilimanjaro kule vijijini.
Kule kule. Kwa napita.
Ah, sasa unajua mimi nimesoma Kunduchi Primary, si tushauona kabisa. Tumeshauona na
Sikuwahi kutana. Ngoja kuona ukubwani kwenye shughuli zangu hizi lakini udogoni kipindi hicho.
unajua miradi ambayo Mwenge imezindua.
Udogoni huko. Nilikuwa nausikia tu. Japokuwa kila mbio nilikuwa naenda kusubiri baba, lakini kwa si pati naona tu gari fyu fyu, naambiwa gari ile ya 5 ndio ilikuwa na mwenge na sawa.
Ulikuwa uliwahi kuona? Unapita na gari vile limezungukwa.
Nakubali tu kwamba ulipita mbele yangu pale. Sawa.
Sasa bana, hatima ya Afande binti wa Yombo kujulikana leo.
Ipi?
Mwenge ushamaliza.
Ni leo.
Ah, Mwenge shaisha.
Mwenge imeisha. Mwenge kwenye Uhuru pia ameandika Rais Samia ataja sifa za Nyerere, ni jana pale pale Mwanza.
Ah.
Na utaisoma pia kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Kwenye taarifa za Mwenge magazeti leo nayo ndo hayo ameandika makubwa. Jana ilikuwa ni Nyerere Day ambayo imeadhimisha pia kilele cha mbio za Mwenge zile pale Mwanza. Dr. Mpango aeleza misingi aliyoiacha hayati Nyerere.
Ah, ameeleza.
Ukurasa wa 3 pia wa gazeti la Uhuru unaweza kwenda kusoma vizuri na ukajivunia pia na wewe.
Basi nimeona pia alifanya mahojiano maalum Florian na speaker mstaafu Pius Msekwa.
Pius Msekwa
Nzuri sana ile akaeleza.
Alizungumza mengi pale.
Unajua pale unakutana na watu ambao wameishi na mwalimu. Kwa hiyo wanakusimulia story za si za kufikirika.
Alizokuwa za maisha halisi.
Leo mimi nikiamua kuanza kusimulia mambo ya Mwalimu Nyerere, unajua nimesoma sehemu.
Nimesoma sehemu.
Nimekaa zangu nimesikiliza zangu YouTube nikakwambia unajua Nyerere alichokisema wakati anaenda kwenye vita, unajua nimesikiliza YouTube.
Ila Msekwa aliona.
Lakini kuna watu wana hizo kumbukumbu za kweli za kuishi. Basi kazungumza.
Sababu alikuwa anafanya naye kazi
Basi tukapenda sana watu wa kukopa pale ile story kwamba Mwalimu Nyerere alikopa hela kujenga nyumba.
kujenga nyumba ile ya Msasani ile.
Imetuinua sana.
Sema ile alikopa hiyo.
Ulifurahia?
Yaani nifurahi kwamba kiongozi mkubwa kama huyo alikopa akajenga.
Ndio ni mambo yetu. Ni mambo yetu ya kitaifa.
Leo tuna nani, tunapigwa vita wakopaji, basi tuendelee kujikita kwenye jitahidi tu.
Tujitahidi tu, hamna shida. Sio shida kiasi hicho kumbe, yani ni mambo tu.
Alisema pia msafara wake uko na gari 3.
Hiyo pia nimesikia mara kadhaa kwamba alikuwa hapendi pia hata kukaa Ikulu.
Ulikuwa tu haba magari ama ilikuwa ni maamuzi yake?
Labda magari ni maamuzi.
Maamuzi.
Magari yalikuwepo.
Maamuzi. Anasema kabisa kwamba alisema sababu hataki kwa sababu yeye hakufurahia hiyo, hakutaka.
Ah, unajua hata nyumba alimjengea mwalimu alisema nyumba kubwa sana. Alilalamika.
Ikulu pia alikataa.
Alilalamika ile nyumba iliyojengwa ni kubwa.
Ndio maana akaenda kujenga nyumba hiyo sasa.
Sababu kusema hivyo unasema kwa nataka kusemaje na sikiliza.
Hiyo mwangu kafariki 1999 jamani. Sasa hivi 2024 mambo yamebadilika.
99. Wamebadilika sana bwana.
Mambo yamekuwa sio, yani huwezi kufanisha mazingira yale na haya. Ndio yale mambo tunabishanaga na babangu akiniambia tembea hapo ni karibu tu zamani, sikiza baba.
Ni zamani.
Kuwepo magari.
Sasa hivi hapo. Haya bwana, hayo ndio yaliyotokea kule Mwanza jana.
Anaenda mbali anasema wewe unajua ni sisi, yani kisa wewe ni mzembe. Yani umbali ukiwa mkubwa kidogo bora hata upande Mikokoteni, sikiza baba, mikokoteni ya nini?
Ni zamani. Gari si zipo.
Sasa hivi maeneo ambayo hayafikiki kwa gari kuna pikipiki.
Ni machache sana. Pikipiki unaenda unafika.
Sasa tena mambo tena. Kwa hiyo ndo haya mambo ya kipindi kile. Japo kwa asili alikuwa ni mtu asotaka kujikweza.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Alikuwa kwa asili mtu asotaka kujikweza kwa mujibu wa waliosimulia.
Sawa, ndio. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Tunaweza kuchukua hiyo.
Alikuwa mtu asotaka. Sasa nataka kusemaje?
Haya.
Tunaweza kuchukua hiyo kama funzo.
Yaani anaona nimesema na anasema nitaka kusemaje.
Swali tunaweza kuchukua hiyo kama funzo kwa sisi tunaochipukia kwenye uongozi huko.
Yako mengi. Hata kwenye maisha ya kawaida, uongozi wa kitu gani? Kujikweza ni kwenye maisha ya kawaida, hapa studio, kwenye kazi zako, kuthamini wenzako, kuwa mzalendo. Sio tuna kasumba hii ya kutafuta kunyoshiana vidole. Tukisema Mwalimu Nyerere alikuwa mzalendo, akili na kutuma kuna watu sasa hivi unajitoa wewe.
Nafikiri Mwalimu Nyerere inabidi wa
Lakini kwenye mambo ya kizalendo kwamba natakiwa kufanya kwa ajili ya nchi yangu, hivi natakiwa kuchagua viongozi, kujiandikisha, sasa sijapata muda.
Nahitaji mapumziko.
Nataka simu siku maalum. Lakini kumbe haya mambo yanaanza kwenye ngazi ya kawaida tu. Uzalendo ni ile tu unaona hapa napita ili eneo palitakiwa kuwa pasafi, lakini kuna mwenzangu alitupa takataka, unachukua unaziokota unaziweka kwenye level ya chini kabisa.
Sehemu salama.
Usitafute kusema yani watu ni wezi sana. Yani nchi kuna watu wezi sana. Lakini ulienda dukani hukuomba risiti. Si unaelewa?
Naelewa.
Kwa hiyo uwajibikaji na haki vinaanza kwenye level. Tupunguze kunyoshiana vidole kwamba mwizi, uwezi wakubwa, mafisadi, lakini kumbe unatakiwa kulipa hela ya ulinzi, hujalipa miezi
Na unalalamika kwamba watu hawalindi kwako. Haya bana, hayo ndio yaliyojiri jana Mwanza.
Nimefoka?
Hapana, umeongea vizuri sana. Umeongea
Nimeomba.
Mimi nasubiri comments.
vizuri sana sana sana, umeongea vizuri sana.
Za nane.
Nasubiri comments za
Poleni kama mnahisi nimewafokea. Nilikuwa tunataka kunini. Nimeona hapa hata nilivyotaka kusema, nimeipata hii concern nilivyokuwa nasema Mwalimu Nyerere hakutaka kujikweza. Alafu naulizwa kwa nini sema niulize nataka kusemaje? Maana tujifunze.
Watu wasijikweze. Watu wasijikweze.
Tusi. Sio wasi, tusi.
Unaona level ya viongozi tulionao wakipita kwenye njia zake.
Yes, wapo. Wapo. Hawawezi kuwa kama yeye, tunaamini hivyo, lakini wako wengi wanajifunza, na kwa sababu kumbukizi hizi zipo ndio maana tunaendelea pia kutumia kina Msekwa. Vijana wanaochipukia kwenye hizo ngazi za uongozi pia wanaendelea kujifunza, viongozi ambao wako madarakani pia wanaendelea kujifunza. Ndio maana hizi kumbukumbu zinatunzwa. Juzi tulikuwa tunasimuliwa kumbukumbu ya Sokoine.
Sokoine.
Si kuona namna ambavyo watu wanajitoa kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo ndio tunajifunza hivyo. Na kujifunza kwenyewe hakunaga mwisho.
Mwisho.
Ni unaongeza tu addition kwamba kipindi kile teknolojia ilikuwa haiko, sasa hivi iko, mazingira yalikuwa hivi, lakini bado tutajifunza, tutaendelea kujifunza, na ndio maana kumbukumbu hizi zinatunzwa.
Viongozi vijana unawaona, unamuona Nyerere yupi? Ukitazama vijana wa sasa wanaochipukia kwenye uongozi, ukimwangalia unamuona aliyovaa Nyerere hivi, unaona kidogo huyu
Kiongozi sasa hayuko binadamu wa kuvaa unyerere, lakini vijana
njia labda kupita njia, wanasema hizi njia hizi.
wanaendelea kujifunza, wako kwenye njia ya kujifunza hapo. Kwa hiyo wote ambao wanafanya kwa usahihi, kama alizungumza kuhusu uzalendo na wanafanya uzalendo, maana wako kwenye njia ya kujifunza. Au ulitaka?
Sawa. Hapana, nitaka hilo. Jibu lako ni nzuri sana.
Ukisoma kwenye gazeti la The Guardian iko picha, habari picha imemuonyesha President Samia Suluhu Hassan pictured at Mwanza City's CCM Kirumba Stadium yesterday receiving the Uhuru Torch from the leader of this year. Sawa wanaonekana hapa akikabidhiwa. So bwana aliyekimbiza anaitwa Godfrey Mzava.
Sawa sawa.
Na jana ndo ilikuwa kilele.
Safi.
It was the climax of the annual event. Sawa Mwaka mzima unakimbizwa, unaenda unazindua miradi, unakamata wabadhirifu,
Na nataka niulize swali kwamba mwenge ukipita sehemu ni kwamba uga unakuta mazuri mengi na ubadhilifu au ubadhilifu unakuwa mwingi, sababu tunaonaga kama kazi yake ni kukamata ubadhilifu mwingi.
unakagua. Sema sasa mabaya yanazungumzwa zaidi. Ndio binadamu kaumbwa hivyo. Anatamani
Wenyewe wanafanya kazi zote, lakini mazuri pia yanakuwepo.
mbona ukuona kwamba ulifika Simiyu, ulifika kwa mkuu wa mkoa Kenani kiongozi? Ni wapi? Ni Simiyu.
Simiyu sasa.
Simiyu ukuona kama Mwenge wa Uhuru ulipongeza.
Mara chache kuna mwenge ukipongeza,
Sema ndio hivyo ukusikia. Lakini unapongeza, yako maeneo unapita. Ukiona umezindu
yani ilikuwa ni kama kumkuta Aggrey Mwanri akienda kwenye mradi akisema huu safi sana, lazima utakuta anabomoa tofali fulani hivi.
akipongeza. Hapana. Lakini yako maeneo ulikuwa unapita unakuta mradi uko vizuri na wanazindua wanaondoka.
Sawa bwana.
Haya.
Haina shida.
Tunatokea kila la heri Mwenge wa Uhuru unaenda zake huko Kilimanjaro.
Okay. Bwana, Nipashe wanasema wanafunzi wasongamana vyooni.
Makubwa. Hayo hatari. Wapi?
Bwana, usiombe kwa kukutana na mimi foleni zote hazinitishi. Foleni ya chooni ndugu yangu.
Ni wapi uko wanafunzi wanasongamana chooni?
Shule ya sekondari Juhudi, tena ni Juhudi. Juhudi Usongo iliyoko halmashauri ya mamlaka mji mdogo Mbalizi mkoani Mbeya inakabiliwa na upungufu wa matundu 22 ya vyoo na kuhatarisha afya za wanafunzi hasa wa kike kutokana na msongamano wakati wa kujisaidia. Hii foleni, shaka foleni ya nani wewe?
Ya shuleni zamani tumekaa sana.
Inatisha hiyo.
Tumekaa.
Story ilikuwa inanichanganya.
Naangalia tu kipaumbele tu cha nani anahitaji haraka.
Story ilikuwa inanichanganya ni ile ya kile choo ambacho tulikuwa tukitumia. Kumbe wale watu waliokuwa wakubwa wetu walikuwa hawataki tu kushare na sisi, walikuwa wanatuambia kina majini. Nikiwakamata na nimeogopa mpaka kesho. Sasa kwanza jamani.
Sawa bwana, kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe, ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi unaweza kusoma. Unaweza kwenda kusoma hapo.
Naona DC ametoa offer pia. Kisarawe DC.
Ni mgogoro wa kimaslahi ambao umeibuka katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani kuhusu ujenzi wa kiwanda cha korosho chenye thamani ya shilingi bilioni 2.99. Unaweza kwenda kusoma vizuri ukurasa wa 6 wa Nipashe wa Mwananchi, wameandika kwa ukubwa wake.
Basi DC ambaye sio mpeche mpeche kama ambavyo yeye amekuwa akijitanabaisha kwamba yeye sio mtu mpeche mpeche.
Sio mpeche.
Niliona pia alitoa maelekezo anasema kwa mwananchi yote anayejua watu wanaotorosha au wanaofanya biashara ya magendo kuuza na kununua korosho, basi ukitoa taarifa ya utoroshaji kutakuwa kuna kitu kidogo.
Sasa bana,
Unapata kitu, elewa neno kitu kidogo.
wachimbaji madini walia na utitiri wa kodi, wanaandika Nipashe.
Okay.
Hivi unajua ukifuatilia hivi hii tume aliyounda rais kwa ajili ya kuchunguza kodi hii, mimi natamani bado.
Ishamaliza kazi?
Mimi natamani ije kwa sababu unajua ukifuatilia unajua maana utitiri.
Ndio. Wingi. Msongamano wa kodi.
Yaani ukijaribu kuangalia unaona ule mshahara wako ule Exaudi, ule unapigwa pay.
Naona utitiri.
Pay as you earn.
Sio ndio utitiri.
Sasa ukishachukuliwa ule mshahara,
Mtei Afro upo kunichosha.
alafu
Kato upo kwenye kato la kwanza umeshasema utitiri.
hilo la kwanza. La pili ukiwekwa benki
Huu ndio utitiri wenyewe.
Kato jingine?
unapigwa kato pale.
Utitiri huo.
Ukishachomoa kutoka benki mshahara wako.
Ule uingiza kwenye simu. Ili iwe rahisi wewe kutolea
Ukiingiza
Asa kwenye simu kabla hujanini bado hujapiga kule ya mambo ya kikokotoo baadaye.
nyumbani.
yani utitiri hapo tayari kashapigwa pay, kashapigwa kokotoo, kashapigwa
Ukajiambia sasa ngoja niingize kwenye simu ili nyumbani ni upate kirahisi.
upate kirahisi.
Ukarudisha kwenye simu.
Unapigwa tena utitiri pale.
Pale kwenye simu kule kutoa unapigwa utitiri mwingine.
Sawa?
Mimi na rafiki zangu
Hapa sasa ukienda kununua vitu sasa dukani ndo unapigwa utitiri wa kawaida sasa ule.
Unapigwa utitiri mwingine.
mimi na rafiki zangu wa nini kwenye konsani ya madini, na rafiki zangu wanafanya uchimbaji wadogo.
Yaani
Miongoni mwa vitu wanasema walikuwa wanatamani vitokee ni kupunguzwa kwa kibali cha kuingia, kibali cha kutoka, kibali cha kuwa na mashine, kibali cha kuchenjua, si yani ananiambia yani sio kwamba hawapendi, lakini at least walikuwa wanatamani mara zote wanazungumza hiyo zipunguzwe au zikusanywe kodi ya wachimbaji ngwe ni 400,000, sio 35,000, 42,500, 16,000 mia ngapi, yani zinamfanya
Ndio. Viweke cha sehemu moja. Zichanganywe sehemu moja. Wakazigawe wenyewe huko. Ambapo pia zinakupotezea time pia ya kuanza kufuatilia hizo.
unatakiwa ulipe hapa kesho, kesho akija kudai uingie tena unatakiwa tena ulipe.
Unasahau mpaka ulilipa nini jana yani.
Kwa hiyo angalau zikusanywe.
Na sio kwenye madini tu, kuna maeneo mengi ambayo kuna hizo kodi ambazo zinaweza zikawekwa sehemu moja na mantiki ikaonekana, lakini zimegawanywa gawanywa hivi.
Titili titili.
Najua lengo lake ni kila mtu achukue chake.
Tuishe kuzungumza pia kuhusu wafanyabiashara wa kawaida. Kama sasa hivi hivi story imeisha wapi ile ya mabango?
ile ya mabango bado wanaendelea kunani, wanaendelea.
Kwa mabango walipe, wakalipe, leseni wakalipe, sijui nini.
Yani unajua kwa mfano kati ya eneo ambalo mamlaka hazitakiwi kutoza kodi ni haya maduka ya mangi. Haya maduka yanapima mchele, unga, yanauza sijui nini. Hivi unajua faida yake ni shilingi ngapi? Ushakufunga duka la aina hiyo?
Kwa nini wasilipe?
Faida yake ni ndogo, lakini kodi.
Yaani faida yake ukipata sana kwa siku unapata shilingi 3,000.
Kodi anatakiwa kulipa nani?
Kodi ilipwe kulingana na muingizaji. Kwa mfano, serikali sasa hivi ukiwa na mshahara 270,000 ukatwi pei. Sawa?
Sema anatakiwa lipe nani? Sisi hapa tunaanza 300,000 tunakatwa pay as you earn. Na ndio maana ikaona wale pale watakiwa kulipa.
Lakini
Sasa ukiangalia vipato vya hao watu wa maduka haya, maduka ya mangi. Mimi nakwambia kweli, fungua lile duka.
Lakini pia kipimo pia bado hakijapatikana cha kupima kwamba huyu anaingiza 3,000.
thank you. That's what.
Kikipatikana hicho tutajua kweli sasa maduka mangi yote yanaingiza 2,000.
Sasa kile pale wewe umesha kufungua ile duka.
Asante. Nashukuru kwa kuelewa. Ndio hicho nilichosema, nani atalipa sasa?
Kipimo ile pale tayari yule akishaenda kununua kwa mfano keton ya maji pale duka la jumla, yule kashalipa kodi kwa sababu duka la jumla tayari kalipa kodi. Sasa kaenda kanunua pale, kaenda kanunua.
Asa mimi pia nisikate pia ziweni kwa sababu nitanunua mchele nitakuwa nishalipa kodi shaka.
Sasa huo utaratibu, mbona kuna ambao walipi? Ukiniambia hivi kuna ambao walipi.
Nani?
Wanaolipa mshahara 270,000 mouse girl walipi kodi. Wapo ambao walipi kodi chini ya 200,000.
Kwa unataka
Kuna yani tena wapo ambao hawalipi ambao hawastahili kusamehewa.
Kutokulipa.
Kuna misamaha kodi inakatiza pale bandarini kila siku, viongozi wanalalamika. Oh, umekuja kwa msaada wa taasisi ya dini nini na nini, inapita millions of money. Yani kuna watu, kuna maeneo misamaha kodi ingekuwa kama vijijini kule. Hivi unajua kuna vijijini kuna watu wakinunua umeme wa shilingi 2,000 unakaa miezi 6.
Shida samu ya wafanyabiashara ni kutokuwa pia wawazi wao. Kumbuka zamani wakati ilikuja ile ya vitambulisho vya machinga vile, jasiriamali wale, ikawa inaonekana kwa level fulani ya kipato wewe ndo mjasiriamali wa kuchukua kitambulisho.
Ndio wajasiriamali.
Kuna wafanyabiashara wakubwa tu wakaamua kujidogodisha, wakawa ndo wajasiriamali, wakachukua vile, wakakwepa kodi, wakaanza kuchukua vitambulisho vya machinga, wajasiriamali wadogo.
Ndo hayo mambo sasa.
Kwa hiyo lazima huo uwazi sasa, kipimo kwamba kipi ni kipimo sahihi, kwamba huyu anaingiza 200,000, anaingiza 20,000 au anaingiza 3,000, kwa hiyo huyu asilipe kodi, kitapatikana wapi?
Hii ukadiriwe sahihi.
Ndio swala la kujiuliza.
Au unajua serikali ingefanya jambo moja. Ingekuwa inafunga mahesabu kila siku usiku. Alafu msemaji wa serikali anakuja pale. Jamani, leo katika makusanyo yetu ya kodi tumekusanya shilingi bilioni 2. Kati ya hizo bilioni 2 deni la taifa tumeenda kulipa, tumetoa milioni 500 tumepeleka deni la taifa.
Jumla taifa zima.
Taifa zima yani anakuja ili tujue. Na katika hizo milioni 500 ukiacha tumetoa milioni 600 imekwenda kukarabati barabara sehemu fulani. Alafu bilioni 1 imetumika kwenye posho na chai mbalimbali za viongozi walikuwa na vikao ili watu wajue.
Kwa kuna uwazi huo
Yaani kwa kuna huo uwazi, yani tufunge mahesabu kama nchi.
jioni.
Unajua ile ya TRA inayosema kwamba wamevuka malengo. Kila siku TRA anavukaga malengo. Sijai kuona TRA wanakwama. Yaani TRA ingekuwa timu ya taifa ama klabu, kila siku anachukua makombe. Inavuka malengo daily. Kwa hiyo ile pale inabidi tupate ile daily bwana, leo tumekusanya hiki tutaka mpunga.
Sema ndio, sema nini? Kuna miongoni mwa mifumo ya kutazamwa vizuri kabisa ni bado natamani pawekewe nguvu namna sahihi za watu kuelimika, na watu wakishaelimika kujua umuhimu wa kodi yake, kuziona kodi zao zinapoenda, kuziona.
Na kuifuatilia inachofanya.
Mimi nakuhakikishia, mimi nakutana na wale wafanyabiashara, hakuna mfanyabiashara asiyotaka kutoa fedha, yaani ambaye anakataa. Nimewahi kufanya story ya wafanyabiashara wa mabibu sokoni pale mahakama ya ndizi. Ukiwasikiliza kipindi wana mgogoro, wanasema tunataka soko letu lijiongoze na hivi. Wanatoa hela kwa uongozi wa soko, yani imagine, yani hela ambayo wanampa mtu. Unawaambia mbona mmetoa hivi? Wanasema kwa sababu tunaona. Mnaona nini? Pale pamekarabatiwa. Kwa hiyo lini? Nitatoa, I will pay. Wanalipa kwa hiari, yani wanalipa kwa sababu wameona kitu kina. Kwa hiyo watu wakiwekewa utaratibu wa kujua kodi zao, watu wa taarifa, kutoa taarifa kwa wakati na taarifa sahihi kwamba sikiliza, sisi katika eneo letu tulikusanya hela ya ulinzi, sasa tumelinda, tumenunua radio call.
Zinaenda wapi?
Nazungumza mfano ulikuwepo kikundi kimoja cha ulinzi shirikishi Kimara, nakizungumza hapa mara kadhaa. Kwenye fedha walizokusanya wanaleta mrejesho kwamba jamani, kwenye mkutano wetu leo wa mtaa, sikiliza, tulikusanya fedha hii, tulitoa shilingi 5,000. Sasa katika fedha tuliyolipa, tulilipa walinzi vijana wanaotusaidia kulinda shilingi hii. Hela iliyobaki tumenunua radio call hizi hapa. Kesho utakataa kutoa hela ya ulinzi. Kwa utaratibu kutoka kwenye ngazi za chini, viongozi kuwa responsible kutoa taarifa kwa wakati.
Taarifa.
Unajua wakati mwingine sisi tunaingia kwenye kulaumu kwa sababu hatujajua ukwe. Lakini watu wakipewa taarifa Wakaujua umuhimu wa kulipa, alafu wenye kukadiria pia wakakadiria kwa usahihi kwamba au kwa biashara yake iwe hivi.
Hatujaambiwa kwamba
Sasa inatokea tu na wenyewe wakati mwingine wanalazimika kwa sababu watu wanakimbia. Ukimuuliza ukweli biashara na kudanganya. Ukimwambia hii wewe ndio mjasiriamali, anakuambia mimi sio mjasiriamali, mimi sio mfanya biashara mkubwa, mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo hapa mkutani. Na sasa hawawezi tena na wao mamlaka ya ukusanyaji pia kutokukusanya. Sababu pia na fedha na wenyewe wanatakiwa watoe, ndio pesa ile na nchi inaenda hapo hapo. Kwa tukikutana hapo, elimu ikatolewa, mimi nikatoa kwa hiari, kwa kupenda. Inauma, lakini kwa kupenda nikaona matokeo yangu mbele, mambo yatakuwa mazuri.
Yatakuwa mazuri.
Mwenye kutakiwa kulipa 3,000 atalipa 3,000, mwenye kutakiwa kulipa 15,000 atakata 15,000, mwenye kutakiwa kulipa 300,000 atalipa. Sio kutakiwa kulipa 20,000 analipa 300,000. Hiyo ni stress. Ukisoma pia kwenye gazeti la The Guardian wameandika hapa, miners say TRA ignoring directive on tax backlogs. Wenyewe wanaona kabisa ni kama wameignore hivi. Miners za wachimbaji. Ukisoma hiyo utaona haya mambo wameandika hiyo.
Sawa. Bwana, Tanzania kusambaza mbolea Afrika.
Kuhusu afande
Unajua kuna kipindi nilisikia tuna nani? Tunaweza tukapeleka nguo za mitumba nchi zingine
kutoka Tanzania.
Si mbona tunapeleka mpya? Mpya za kutengenezwa hapa zinauzwa.
Ni mpya.
Kuna mpya zinatoka hapo Bagamoyo, huwa naona zinaenda. Lakini unajua
Nyingine zinatoka hapo hapo wapi? Nini hapo panaitwa? EPZA Ubungo.
Unajua
Ziko jeans grade 1 zinauzwa Marekani kutoka pale.
Hapa nasikia ziuzwi. Ikifika time lakini Tanzania tukawa tunapeleka bidhaa za mitumba nje, itabidi tupeane sana elimu. Unajua Mtanzania anaweza akavaa kitu, yani akikwambia amekichoka akakupa. Huo mzigo ni umechoka to the maximum.
Amechoka kwa kweli.
Na tujipimage tu tukisema kila mtu kwa nafsi yake.
Fikiria magari used yangekuwa yanatoka Tanzania.
Ya Tanzania.
Tunawapelekea Japani.
Nenda mbali. Nunua tu simu used za Tanzania. Sasa ilikufa kioo nikauza. Na nishakufa kwanza ndio nasema ni used hiyo.
Kwanza hapa Tanzania, Mtanzania yoyote yule, kwa mfano kama ana changamoto fulani utasikia, hivi unajua kisa gari yangu inanisumbua sana. Unajua pewa ushauri gani?
Iuze.
Iuze.
Au tengeneza afu uuze.
Yaani sisi sidhani kama utasikia kisa anaweza kumwambia, hivi sasa unajua TV inanisumbua sana hii TV. Hiyo tengeneza afu uuze. Yaani
Wenzetu wanachoka tu kitu kikiwa kizima, lakini anakichoka tu hivi
anakichoka anakopa.
Mnajuaje? Mmekosa uzalendo, mmejuaje?
Hamna. Yaani kwa nikwambie, wewe ukitaka kuona
Mmejuaje? Nyie hamjanunuaga simu mbovu kutoka China?
Lakini sio kwa level hiyo. Yaani sio kwa level
Haifiki hiyo level.
Ila mmewahi
hiyo,
Yaani
kununua.
sio kwa level hiyo.
kwanza, yani kisa hatujichukii, ila sisi kwa sisi, sisi kwa sisi.
Msijichukie kiasi hicho. Ila mnajipenda.
Kwanza ukinunua kitu kwa Mtanzania ukinunua kitu kwa Mtanzania kikiwa bei ya chini, kwanza kinakupa mashaka.
Heka heka hiyo imeingia.
Huyu kwa nini anauza? Kwa nini ananiuzia hivi?
Hii ni nzima kweli, anaweza kuuliza. Sababu hawezi kuuza bei hiyo kama ni nzima.
Na hawezi kuuza hiyo bei. Na ukiuza bei ya juu sana pia atauliza.
Sisi tuna sehemu hapa Karume hapa wanatengeneza sehemu kwa ajili ya kuuza. Yaani ni simu mbovu, anakuegeshea egeshea vizuri ili uuze. Yaani anakuambia hii nakutengenezea
Ile uze.
Na duniani kote ipo.
ili ukauze. Ambao najua nikikuuzia wewe ukae nayo mwezi nakufa, lakini nakuuzia.
Duniani hata wanavyotengeneza simu wanazigawa. This is for America, this is for Europe, this is for Africa.
Ndio, lakini kisa
Kwa sababu matumizi pia yanatofautiana na hali.
ni sawa, ila
Ndio maana zipo gari haziwezi kuhimili mikiki ya barabara za huku kwetu, ni kwa ajili ya matumizi ya nchi zingine zilizoendelea.
mikiki ya barabara zetu. Hivi kuna nchi na mikiki kama nchi za Afrika?
Mjomba, kuna gari, sikiza, ndio maana nasema gari zinatengenezwa ile distance kwa chini, tunalalamikaga Mungu wangu inakwangua kwa sababu ya kwa hiyo mazingira.
Ni kweli, ni sawa.
Yani huo ndio ukweli sasa kwamba mazingira mengine sio sasa, haiwezi kuwa ikafanana, yani gari ambayo imetembea hata hapa Dar es Salaam tu, ukitaka kununua gari nzuri used, tunaenda kutembea Upanga, kwa sababu pale utawakuta wale ambao gari imetembea.
Hiyo nakubali. Yaani ninachosema ni kwamba hiyo ni sawa.
Rafiki yangu mmoja anatania ruti ndefu ilitoka Upanga mpaka Posta, ikaenda sokoni Kisutu ikarudi, ilienda sokoni Kisutu.
Ndefu sana.
Kwa hiyo uimara wake na uzima wake huwezi kufananisha na gari ambayo ilikuwa inaenda wapi?
Afu inaenda Kivule.
Goba. Goba vipi?
Kivule kule.
Sawa, haina shida.
Hamna Goba kumeelimika.
Nimekuua. Goba au ilikuwa inaenda maeneo ambayo barabara hazikuwa, ilikuwa ina kunchu kuchu.
Nzuri.
Kwa sasa ama swala ya kushauriana kitu, jamani, kitu changu kinasumbua, uza, tuache.
Sasa kama kiasi tufanyeje?
Yaani unachukua tatizo unampelekea tatizo.
Maana ya kuuza ni kwamba mimi sikiliza.
Na unayemuuzia umwambie kwamba ni mbovu.
Maana yake mimi gari yangu ilikuwa iko chini, lakini kutokana na mazingira yangu sasa nimeona
Kibaya ni kwamba unamuuzia umwambie kama anakuuzia vitu
Haumwambii kisa.
naikwaruza, kwa hiyo
umwambie kwamba anakuuzia simu mbovu au gari bovu.
si tukienda kununua tunaenda, maana tunaendaga na fundi anakagua. Mimi ndo nikwambie.